Kwamba moto mkubwa umesababisha uharibifu mkubwa wa mali ya takriban shilingi milioni 4 katika shule ya St Anthony katika kaunti ya Transnzoia. Na madiwani watakiwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi wa udiwani. Haya na mengine mengi ni katika mseto wa kaunti.
Mzozo ulizuka katika kaunti ya Nakuru katika ule mpango wa kuwapa makao takriban maskuta 500 waliofurushwa kutoka msitu wa Mau katika shamba moja la ekari 5,000 ambalo lipo katika wilaya ya Rongai, kaunti ya Nakuru. Wakazi wa mji wa Nakuru walitaka maskuota wa Nakuru wapewe vipande vya ardhi katika shamba hilo la ekari 5,000 sawia na familia zilizofurushwa kutoka msitu wa Mau. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Musa Sirma alisema kuwa kuna familia kadhaa ambazo hazina makao na zinahitaji kufaidika kupitia mradi huo. Wakazi hao walisema kuwa watafika mahakamani iwapo matakwa yao hayatatimizwa. Kwingineko katika kaunti ya Transnzoia, moto uliharibu mali yenye thamani ya milioni 4 katika shule ya upili ya wavulana ya St Anthony.
If it is Kenya Power that is unable to give us the report, they should be swept out. If it is the security agencies, they should just be thrown out.
Shule hiyo imefungwa kwa muda na wanafunzi kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na hatimaye madiwani wametakiwa kudumisha amani wakati wa chaguzi za udiwani zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza katika chuo kikuu cha teknolojia na kilimo JKUAT, waziri wa serikali za wilaya Fred Gumo amewakashifu jinsi madiwani wanavyopigana kila wakati wa chaguzi hizo. Amesema ni aibu na jambo la kujaribia jina. Ameongeza kwamba katiba mpya inasisitiza kuhusu utoaji huduma bora, hivyo basi madiwani hao sharti wabadilishe msimamo wao kuhusu uongozi na wazingatie utawala bora katika utendakazi wao. Hussein Mohamed, KTN Leo.